Tumerejea hapa kama vile ambavyo tumesema awali kwamba tunarejea na Pastor Caesar akiwa na suti za hatari sana. Sasa mbona unamwangalia kuanzia chini mpaka juu bwana? Mambo ya Grace Designer. Unaiangalia
Sam, inabidi uje Grace upate vitu kama hivyo.
Okay.
hii suti, unaona Sam inafanana na nani? Kiongozi gani? Ukiangalia hivi.
Mimi si kiongozi.
Yaje?
Yeye kiongozi.
Kwa hiyo okay, sawa, nishaelewa. Basi sawa. Pastor, twende kwenye neno. Leo na kiu tu ya kusikia neno toka jana.
Yeah. Yeah. Kwa kweli.
Na kiu hiyo.
Kwa kweli imebidi. Na hasa kwenye hizi message za kufa mdomo wazi. Inabidi usisikilize neno.
Kuna message za nini? Za kufa mdomo wazi.
Nimesikia anasema tena. Mimi sijui bwana umetoka nayo wapi haya mambo.
Mimi hata sielewi katoka nayo wapi. California kaitafuta ile picha ise. Naikumbuka.
Nitafuta hapo jana, naambia Mose anitumie ile.
Okay.
Na naambia Muhenga akifanya mazoezi.
Sawa. Atakufa mdomo wazi.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa
Ndio.
Amina.
ajili ya leo, na tunamshukuru Mungu kwa sababu hatutakufa mdomo wazi, kwa sababu amesema tunaishi milele.
Amina. Amina. Amen.
Kwa hiyo ni kwa neema tu. Twende moja kwa moja leo kwenye maneno haya ya uzima, lakini kabla ya yote ni washukuru watazamaji
Ndio.
Ndio.
kwa kuwepo kwenye kioo na kusikiliza haya maneno ya uzima.
Ndio.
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 Lakini pia nishukuru hata kwa watumishi hao unasema wanaweza wakanyanyuka wakapiga goti kwa ajili ya Chomoza. Mimi binafsi ninazungumza mema mengi kuhusu Chomoza, na kama wapo wengine basi Mungu ahimidiwe. Na nishukuru viongozi wa nchi na viongozi wote wa Clouds Media Group kwa kuwezesha this platform to go. Kama walivyosema, it's not about Chomoza, sio kuhusu Chomoza, ni kuhusu yani mpango mkakati wa kwake yeye aliyeumba. Hivi sio vitu vya bahati mbaya, hivi ni vitu planned, vina follow suit tu kwa sababu vinabidi vitokee hivyo. Na zaidi sana nimshukuru mke wangu
Amen. Amen.
kwa kunifanya hivi nilivyo na niwe na muonekano huu na akili yake njema kabisa.
Sawa. Ndio.
Mungu amekubariki sana.
Amina.
Amina.
Yeah. Last week tulizungumza maneno ya uzima tu mazuri mengi na tukaongea, lakini tuliongea sana, tulisisitiza sana kuhusu chapa. Tukaongea kuhusu chapa, tukasema kuna chapa za mpinga Kristo 666 sio vitu gani, lakini hatukwenda detailed kwenye hizo, ila sisi tukasema hatupendi sana kuongea mambo ya mpinga, tunapenda tuongee kwa yeye yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo tukaongea chapa za Kristo. Kwa hiyo tukasema kwamba zipo chapa ambazo sisi watoto wa Mungu tunapigwa, na kwamba hizo chapa tunapigwa kwa kupewa Roho Mtakatifu. Anasema arabuni, yani ni arabuni ya Roho, yani ni seal ambayo ukipigwa ni guarantee. Umeshawahi kupewa guarantee? Mwambia Sam tumekupa hii simu alafu tunakupa warranty ya milele. Kwa hiyo inapigwa seal. Wewe unapopigwa huu, unapopewa yule roho, maana yake umepewa seal ya milele kwamba wewe utaishi. Hakuna atakayekuhukumu, hakuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuanzie hapo, tutokee hapo kwenye hizo chapa.
Sawa.
Tuendelee tukuziona hizi chapa zinakuwaje, maana yake ni nini na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Chapa hizi, chapa hizi.
Ndio.
Paulo amezungumza kwenye Wagalatia 6.
Ndio. Wagalatia 6.
Wagalatia 6, Paulo amezungumza kuhusu hizi chapa.
Ndio. Sawa. Sawa.
Chapa za Kristo, Wagalatia 6 mstari wa 17.
Sawa.
Hebu dijitali 6:17. Anasema maneno hayo.
Tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu.
Yeah. Tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu.
Hatari.
Translation nyingine inasema chapa zake Kristo. Umeniona? Kwenye Amplified nimeipenda, kwenye Amplified Bible in English, Amplified anasema brand.
Mm.
Ile chapa ameiweka kwenye mabano, anasema brand.
Brand.
Nafikiri last week niliongelea nikasema unapoongelea chapa unaongelea brand.
Ndio.
Nikiongelea grace naongelea ile chapa ya grace. Ukiona chapa ya grace maana yake unaongea grace, ni brand. Kwa hiyo Kristo na yenyewe ni brand. Lakini Waefeso 4 anasema Kristo ni cheo.
Waefeso.
Waefeso 4 anasema Kristo ni cheo. Anasema wengine alifanya walimu, wengine wachungaji, wengine wanabii, wengine nini. Anasema, anaendelea mbele, anasema ili kuwakamilisha watakatifu,
Sawa.
kuwawekea nyama pale walipopungua katika namna ya kufahamu kwao, ili wafikie kimo na cheo cha utimilifu wa Kristo.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo unapoongelea habari ya this brand, This Christship ni cheo. Ni cheo. Ni chapa. Lakini pia unapoongelea cheo kwa mfano, ushawahi kukutana na mtu tu mnaongea tu kawaida, ukasikia mtu anasema yuko Clouds huyu bwana. Yuko Clouds. Pale ana position gani? Ushawahi kusikia hayo maneno?
Yes.
Yuko ana position gani? Anasema pale ndio director of marketing na nini na nini. Okay. Position nzuri. Anaongelea cheo.
Cheo.
Anaongelea cheo, lakini amekiweka kwenye position.
Yes.
Kwa lugha nzuri ya ndio ukiongea Kiingereza ndio inaleta maana position. Ukiongea Kiswahili unasema sehemu, inakuwa kama haileti maana. Lakini ukisema position inakuletea maana fulani. Kwa hiyo unapoongelea habari ya cheo unaongelea position. Kwa hiyo unapoongelea mtu ukasema huyu jamaa ni director of marketing, position yake ni director of marketing. Unapokwenda kwenye jeshi utakaposema huyu mtu ni captain. Maana yake unaongelea position ya captain. Brigadier unaongelea position ya brigadier. That means that position ina privilege zake, ina nani zake. Nikiwa mimi captain, nikiwa natembea, nikikutana na brigadier, lazima nianze kupambanua position. What is the position between me na huyu brigadier? Position yangu mimi ni mdogo, yeye ni mkubwa. Then nafanya nini? Na act accordingly to the position. Na nyoka au na si ndio? Kwa nini? Kwa sababu natambua zile position. Natambua kile cheo. Kwa hiyo Waefeso wanaposema kwamba sisi tufikie cheo, maana yake anataka tufike kwenye position.
Position.
Okay.
Position of Christ.
Now nimekuelewa.
Umeona?
Now nimekuelewa.
Anataka tufike kwenye position.
Position.
Mahala fulani.
Level ya
Level fulani. Yaani ukae hapo.
Ndio.
Ambapo ukisoma hiyo hiyo Waefeso, Waefeso 1 nafikiri.
Ndio. Ndio.
Anasema alituokoa akatuketisha pamoja naye mbinguni katika ulimwengu wa roho.
Ndio. Ndio.
Umeona?
Ndio.
Kuketi. Ametuketisha wapi? Kwenye position.
Sawa.
Umenielewa?
Sawa.
Kwenye position. What is this position? Nataka tuongelee tu hii position ambayo hii position kadri tunavyoiongea ni cheo.
Ndio.
Na kadri tunavyoongea hichi cheo ni chapa. Kwa sababu huyu mtu anajulikana kwamba yeye ni brigadier kwa chapa za brigadier. Ni mtu yule yule. Suti yake inafanana na captain. Rangi na mshono na kila kitu. Lakini chapa. Huyu anaua sijui limekaje, sijui limefanyaje, imefanyaje. Huyu mwingine sijui ana vitu gani anafanya. Yaani akiangalia hivi anaziangalia chapa zake.
Chapa.
Hizi chapa hizi ni za luteni.
Hizo za brigadier.
Hizi ni za brigadier. Hizi za major general. Ni chapa.
Hizi za corporal.
Hizi za corporal. Kaka, kaka, unaona? Hizo ni chapa. Kwa hiyo anataka tunapoongea position, tunapoongea tunaongelea hizo chapa. Lakini mwisho wa siku chapa sisi tunazoziongelea ni chapa za Kristo.
Yes.
Ambayo ndiyo chapa ya juu kabisa katika ulimwengu wa roho. Ndio maana wale mapepo walipokutana na Kristo walipiga kelele kwa sababu Kristo alikuwa na wanafunzi wake, hakuwa amevaa tofauti.
Okay.
Alivaa kanzu yake.
Amevaa kanzu yake kama kawaida, kama wale, kama alivyovaa Petro, wote wamevaa sawa.
Okay.
Lakini zile kanzu walivyokuwa zimezivaa, Yesu yeye alikuwa na chapa tofauti. Na wale mapepo wanaoweza kuangalia katika ulimwengu wa roho wanaziona chapa, wanaziona rank. Wakiangalia hivyo wanaona hii rank ni Christ.
Kwa hiyo inawezekana ukawa umevaa hivi, lakini mapepo yakaingia katika ulimwengu wa roho. Wanajua huyu ni kuruta, huyu captain.
Wanajua level zote.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo wanapiga kelele, wanasema tuna nini nawe? Mbona umetufuata mapema? Tunajua kabisa wewe ni mwana wa Mungu. Kwani wameona ile Christship aliyovaa. Japokuwa wote wamevaa kanzu. Lakini yeye ameonekana ni tofauti katika ulimwengu wa roho.
Ndio.
Vile vyeo alivyo navyo. Wote wamezaliwa na mwanadamu. Juzi ni last week nilikuwa nafundisha somo la mwanadamu Yesu. Yesu ni mwanadamu kabisa 100%. Sawa, unaweza kusema Yesu ni Mungu sawa, lakini Yesu ni mwanadamu 100%. Alizaliwa, alikula, alisikia maumivu, alilia, alivalishwa nepi, kila kitu, ni mwanadamu. Sawa? Lakini ukisoma, tuanzie pale vile, tuendelee. Ufunuo. Ufunuo 12.
Hizo digitali leo ipo.
Ufunuo 12.
Upate shida leo. Upate shida mchungaji.
Ufunuo 12 kuanzia mstari wa 5 nafikiri.
Sawa.
Leo tuko vizuri.
Digitali iko
Naye akazaa mtoto mwanaume,
Kubwa leo.
Naye akazaa mtoto mwanaume.
Ndio.
yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi.
Hebu ngoja. Hii ni hadithi, muda tu ndio hautoshi.
Ndio.
Ningependa tuisome kuanzia moja.
Sawa.
Hii ni hadithi. Unajua Ufunuo ni kitabu fulani kimekuja, ni kitabu pekee ambacho kimeandikwa, niseme kitabu kati ya vitabu viwili ambavyo vimeandikwa kwa ufunuo. Vyote vimeandikwa kwa kuripoti, maripota wanaripoti, wanaandika nini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini hivi vimeandikwa kwa ufunuo.
Kwa ufunuo.
Kitabu cha vitabu vya Mwanzo kule, hadithi ile ya nani Mwanzo nini nini, Musa alipewa ufunuo na Mungu kwamba ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Huko Yohana naye anakuja kupewa ufunuo na Mungu. Sasa hii ilikuwa hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Sasa katika hizo hadithi zote za ufunuo zinaposomwa kwenye 12 ni hadithi ya Yesu kuzaliwa. Ufunuo 12 yote ni hadithi ya Yesu kuzaliwa.
Ndiyo.
Anazungumza habari ya bikira, sijui juu yake sijui kuna nyota, sijui kuna vitu gani vitu gani. Alafu anakuja hapa kwenye 5 anasema mwanamke, kabla ya 5 anasema mwanamke akachukua mimba. Ukifika kwenye 5 anasema atakayezaa mtoto, atakayechunga mataifa kwa fimbo ya chuma.
Ndio. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Na neno linasema hapa, tumesoma sasa hivi kwamba yule mtoto alivyozaliwa tu alinyakuliwa.
Sawa.
Sijui kama nimesoma vile, nimesikia vizuri. Hebu rudia tena.
Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu.
Mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu.
Ndio.
Na kwa kiti chake cha enzi.
Na katika kiti chake cha enzi. Ukichukua historia hata kwenye hii movie yetu tukiangalia tu Yesu alivyozaliwa, haionyeshi hata sehemu moja kwamba alinyakuliwa. Haionyeshi hata sehemu moja Maria akilalamika kwamba Yesu amepotea. Sijui kama nimeongea sana.
Tuko pamoja.
Hapa natikisa ile doctrine ya kunyakuliwa.
Tuko pamoja. Ndio, ndio.
Unyakuo ni tatizo. Siku moja tutapata neema tutaongea.
Sawa kabisa.
Unyakuo ni tatizo. Lakini hapa anazungumza habari mtoto alipozaliwa alinyakuliwa. Akanyakuliwa akapelekwa juu mbinguni akaketishwa kwenye kiti chake. Position. Unajua tunaongea position. Ni mtoto mdogo amezaliwa. Maria amezaa mtoto. Anamuona pale na anamnyonyesha. Nimesema hapa Yesu ni mwanadamu. Alilia kabisa. Alafu alilia ana njaa, akapewa maziwa akanyonya. By the time anapewa maziwa ananyonya, Yesu amenyakuliwa amepelekwa mbinguni. Na Maria bado ana yule mtoto anamnyonyesha. Yuko kifuani kwake. Lakini katika ulimwengu wa roho hayupo kifuani kwake. Amenyakuliwa, amepelekwa mbinguni na ameketishwa katika kiti chake. Kwenye position.
Position.
Umeelewa?
Ndio.
Kwenye sehemu. Kwa hiyo unapoongelea, narudi kwenye nani yangu ya mwanzo nilivyoanza kwamba cheo ni position. Kristo anapozaliwa tu akiwa mtoto kabisa, mchanga, dakika ile ile alipozaliwa alinyakuliwa pale pale na akapelekwa mbinguni, akaketishwa katika kiti. Kwa hiyo wakati mwingine tusihangaike sana na hii swala kunyakuliwa, sio kumefanyaje. Ni issue nyingine. Sio issue ya ni issue nyingine. Kwa sababu kama Yesu alinyakuliwa na bado Maria akawa naye na bado akakimbia naye mpaka Misri na Yosefu na bado akarudi baadaye, lakini neno linasema alikuwa mbinguni ameketishwa. Sawa? Sasa Yesu ameketi mbinguni. Ghafla Waefeso anakuja anatuambia na sisi tumeketi mbinguni pamoja na Kristo. Kivipi? How? Waefeso wanasema manabii, walimu, wainjilisti watufundishe, watuequipu ili tufikie cheo cha utimilifu wa Kristo. Yaani maana yake unapoongelea cheo cha utimilifu wa Kristo, maana yake ni kwamba uchukuliwe, uketishwe mbinguni kwenye kiti chako cha enzi. Ambacho Waefeso anasema alitukomboa, akatuchukua, akatuketisha katika ulimwengu wa roho mbinguni. Kivipi? How? You get the point?
Yes.
Hapa tunaongea tu darasa.
Ndio.
Hakuna mafunuo.
Ndio.
Ni darasa tu la kawaida tu.
Darasa huru.
Darasa.
Tumeketi pamoja.
Ni roho.
Kwa hiyo tunapoketi pale tunazungumza lugha
Tunazungumza lugha moja.
Tunazungumza lugha moja. Okay.
Ukisoma huko ukisoma hapa mwanzo kwenye 4 inapoanza kwa Efeso, anazungumza habari ya imani kwamba kuna mahala fulani sisi sasa hivi mmezungumza kitu hicho bila kukijua. Mnatakiwa mfike Muwe na umoja wa imani. Ubatizo mmoja, Baba mmoja, Mungu mmoja. Yaani kanisa hilo, hicho ndio kitu ambacho imemisi. Nakumbuka sermon yangu ya kwanza kabisa nilizungumzia hicho. Kanisa kitu kilichomisi ni hicho tu, umoja wa imani. Kila mtu ana imani yake. Kila mtu ana imani yake. No. Target ya Mungu anataka tufike mahala kwenye umoja wa imani. Kusiwepo na tofauti hata moja. Na umoja huu wa imani utakuja tu hapa ambapo napazungumza mimi. Kama wote tutaamini na tutajua hakika kwamba sisi tuna cheo hicho, tuna nafasi hiyo katika Mungu, kwamba sisi tuna cheo cha Kristo na tumeketishwa na Mungu mbinguni. Kivipi tumeketishwa mbinguni? Ndio hichi kitu ambacho nitajaribu kukiongea, lakini japokuwa muda unaweza usitoshe. Na tutaendelea wakati mwingine na wakati mwingine na wakati mwingine,
Sawa kabisa.
Sawa sawa.
ili tufike kwenye hicho kitu cha Waefeso anachosema, ili kuwakamilisha watakatifu, ili kuwaequip hao watu wajue kabisa. Japokuwa sasa hivi ninajivunia katika Kristo kwamba watoto wa Mungu wameanza kujua kabisa kwamba wao ni nani.
Ndio.
Wameanza kujua kabisa. Kwa hiyo ndio inakuja ile hadithi fulani imeongelewa sana, imezungumzwa sana, ya Yohana 14.
Yohana 14.
Ni hadithi ambayo inachanganya sana. Hiyo Yohana 14 inachanganya sana. Sana. Yaani kanisa linachanganyikiwa hapa. Kanisa lina miss target hapo.
Yohana 14.
Yohana 14. Vitu ambavyo aliviongea Yesu. Hebu isome tu.
Mstari ngapi?
Isome tu. Tutende naye tu. Kuanzia moja.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Niaminini na mimi. Nyumbani mwa baba yangu Ndio,
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Ndio. Mahali.
Sam.
Naenda kuandalia makao.
Yes.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
Mengi.
Kama si hivyo, ingekuwa sio, nisingaliwaambia haya maneno kwamba nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi.
Nisingaliwaambia. Nyumbani mwa babangu mna makao mengi.
Unasikia hayo maneno? Kwa vile kuna makao mengi nyumbani mwa Baba yangu, na kwenda kuwaandalia makao.
Makao.
Haya ni maneno ya Yesu. Anayezungumza, anawaambia wanafunzi wake. Mimi kumbuka wiki iliyopita tulizungumza habari ya Yesu kwamba ni kaka mkubwa.
Ndio. Ndio.
Nikasema tutoke kwenye Yesu Mungu.
Ndio.
Kwa sababu tukizungumza tu habari ya Yesu Mungu tunaweza tukamiss the whole thing. Hebu tumweke Yesu kwenye position ya kwetu kwamba ni kaka mkubwa.
My brother.
My brother Jesus. Ambapo hapa sasa anatuthibitishia kweli ni kaka yetu kwa sababu anasema nyumbani kwa baba yake.
Ndio.
Na sisi tunasema Mungu ni baba yetu.
Ndio.
Kwa hiyo baba yangu mimi na baba yake Yesu ni mmoja. Kwa hiyo Yesu anatuthibitishia kwamba kwa sababu yeye anapajua, maana kuna mahala anasema hakuna mtu aliyewahi kufika huko isipokuwa yeye aliyokuja ambaye ndio Kristo. Anasema uko nyumbani kwa baba huko ambapo nyinyi hampajui.
Ndio.
Kuna makao mengi. Kama sivyo nisingaliwaambia.
Ndio.
Kwa sasa mimi naenda. Mimi brother, the big brother, nakwenda kuandalia mahali.
Ndio. Ndio. Sawa.
Hakumalizia pale kusoma.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo.
Nanyi
Nami muendako
ili mlipo.
Amezungumza maneno fulani, nami nikienda
Ndio.
nitakuja tena niwakaribishe kwangu.
Sawa. Kwangu.
Unaelewa? Ili nilipo nanyi muwepo.
Ndio. Mwepo.
Nani ya Kiingereza?
Biblia ya Kiingereza.
Biblia ya Kiingereza ninaipenda zaidi kwenye hili. Hebu fungua Kiingereza. Fungua Kiingereza tusome hiyo John, hiyo John, tusome 14 hiyo hivyo hivyo tulivyoisoma.
Sawa.
Na wewe nyumbani vile vile naye peruzi bwana, peruzi bwana. Peruzi au fungua makaratasi. Usije ukaona labda tunapiga machanga. Tuanze kusoma. Hebu soma. Una amplified? Au una? Naomba niisome. Nitaisoma kuanzia 2.
Okay.
14 kuanzia 2. In my father's house there are many dwelling places. Meno eh? Homes kwenye mabano imewekwa. If it were not so, I would have told you, for I am going away to prepare a place for you. Umeona? Mwanzo nimezungumza habari za place. Nimeongea habari ya cheo, kwamba cheo ni position. Sawa, I'm going to prepare a place for you, and when if I go and make ready a place for you, I will come back again and will take you to myself, that where I am you may be also. Sijui kama umesikia hayo maneno Sam, labda hichi Kiingereza hichi kinaweza nikawa nisikielewe sana, lakini kwa Kiingereza rahisi kabisa cha wale Waingereza ambacho nimekielewa mimi hapo, na mtazamaji naamini kabisa anakielewa. Anasema huyu jamaa akienda akirudi, Biblia ya Kiingereza ya Kiswahili inasema, Biblia ya Kiswahili inasema kwamba nitakuja niwakaribishe kwangu. Inaleta maana but it is lesser.
Okay.
Yani inakuwa kama haina uzito.
Okay.
Umeona? Nitakuja niwakaribishe kwangu.
Sawa.
Kwa hiyo inachukuliwa kwamba kuna mahala fulani nyumbani kwa Yesu.
Sawa.
Sawa? Huyu Yesu akija sasa alivyosema atatuchukua sasa, anasema sasa nimekuja Bwana. Twendeni sasa kwangu. Kwa hiyo mtaanza kuongozana kwenda kwake labda kwa miguu. Lakini kwa sababu tuna idea fulani za Yesu wa juu. Kwa hiyo tunajua tunakwenda nyumbani kwa Baba, kwa Yesu.
kwa Baba,
Lakini Biblia nini tumesoma sasa hivi translation ya Amplified, ukisoma hata King James, hata nini inazungumza kwamba and if I come I will take you in
myself.
To myself. In to myself. Anamaanisha nini anaposema in to myself? Anamaanisha nitakuja nikuchukue. Biblia ya Kiingereza Kiswahili ilitakiwa iandikwe hivyo, translator alitakiwa atranslate hivyo kwamba na nikija nitakuja nikuchukue nikuingize ndani yangu. That's what it means.
Yes.
Sio kama nimekosea sana.
Na tuko sawa.
Tuko sawa.
Tuko sawa.
Tuko vizuri.
Tuko sawa.
Tuko vizuri.
Hebu sasa tuirudie tena kuisoma.
Yohana pale.
Yohana pale.
Tuirudie tena kuisoma. Tuione. Naongelea tu position.
14.
Sawa.
Nami basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu.
Sasa nataka uilete katika maana hii. Katika maana hii ambayo tumeisoma hapa kwamba nitakuja tena niwakaribishe kwangu, hiyo ilivyosema.
Niwakaribishe kwangu.
Lakini hii translation tuliyoisoma sasa hivi Amplified, nikisoma ni King James, nikisoma na zingine zote zinasema ni I will come and receive you. Kuna nyingine inasema and receive you into myself. Nitawapokea nyinyi ndani yangu. Kwa hiyo hapo Kiswahili ingesema nami nikienda, soma sasa.
Basi mimi nikienda mahali kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Na nyinyi muwepo.
Bado inaleta maana ile ile ukisema niwakaribishe kwangu.
Sawa.
Unatakiwa useme kwamba nitakuja tena niwachukue ndani yangu,
Wachukue ili nilipo mimi
ili nilipo ninyi na ninyi
Na nyinyi
muwepo.
muwepo. Sasa kanisa limesubiri sana na litaendelea kusubiri sana na haitatokea. Naomba, I'm sorry, na I'm giving you this news kwamba haitatokea ukisubiri, kwa sababu haitakuja. Yesu huyu anaposema anaenda alafu atarudi atukaribishe kwake, ukisubiri haitatokea. Kwa nini? Kwa sababu hakumaanisha kwamba atakuja siku fulani miaka 2000 sijui na ngapi mbele. Alimaanisha kitu kingine. Anaposema nitakuja niwakaribishe kwangu, Kiswahili, Kiingereza anasema I will come and receive you into myself. Maana yake anazungumzia kwamba na mimi nikienda, nikisha kwenda nikarudi, nitakuja niwachukue ninyi mkae ndani yangu, ili popote mimi nitakapokuwepo na ninyi muwepo.
Nanyi muwepo.
Tunajua Yesu ameketi mbinguni. Tunajua. Leo hakuna hata mmoja anaweza kunipinga. Sio yoyote. Nikisema Yesu ameketi mbinguni, mkono wa kuume wa Baba, everybody say yes, sir.
Yes.
Sawa? So Yesu is there. Lakini sisi we are here. Sawa? Sasa position yetu sisi iko wapi? Waefeso wanaposema kwamba na sisi nao tumeketishwa pale juu. How? Nani alichukua akaenda kutuketisha pale?
Kristo.
Kristo ndo anatuchukua kwenda kutuketisha pale kwa kutupokea, kutuingiza ndani yake. Akitureceive ndani yake, Baba akimchukua akimketisha pale juu, automatically sisi tumeketishwa pale juu.
Alipo Kristo na sisi tupo.
Na sisi tupo.
Nimeongea sana. Alipo Kristo, ili
Na sisi.
Na sisi tupo.
popote nilipo nani muwepo.
Ndio.
Kristo kama yuko mbinguni, tuko mbinguni.
Ndio formula.
Kristo kama cheo chake ni Kristo, na sisi cheo chetu ni Kristo. Ndio maana anasema ili kufikia cheo cha utimilifu wa Kristo.
Wa Kristo.
That means it's a position. Ni siti mbinguni.
Sawa.
Sio siku moja itatokea, haitatokea siku moja. It happened 2000 years ago. Miaka 2000 iliyopita it happened. Kwamba alienda. Alikuwa anasema anaenda wapi? Lini alisema anaenda? Alisema when he was going to the cross. Anakwenda. Kabla hajaenda msalabani, anasema naenda kuandalia mahala. Nikishaenda kule, nikishamaliza in fact kule mahala mimi kwa Baba. Jamaa Mungu pale mbele ukisoma hiyo story anasema, sasa wewe unasemaje habari hiyo, si hatujui unapoenda. Anasema jamani, wewe unaijua njia tunapokwenda. Mimi ndimi njia, kweli na uzima na vitu kama hivyo. Anaongea vitu kama hivyo. Baadaye Yesu anakuja anasulubiwa msalabani. Baada ya kusulubiwa msalabani anafufuka. Anapofufuka Maria Magdalena anakuja pale, anamtafuta. Anamuona Yesu, anamwambia, akadhani kwamba ni mtunza bustani. Anasema Bwana, kama umemchukua huyu niambie, mimi nitafanya mpango tu. Hata labda inawezekana hata akamwambia hata chambi chambi nitakuachia.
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 Huwezi jua bwana, mambo yote hayajaandikwa.
Muhimu. Sio yote yameandikwa.
Sasa
Miundombinu.
Miundombinu nakuachia, naachia.
Unaniachaje?
Sasa Yesu anamuita jina lake, yule mama anasema Rabbi, yani mwalimu, kwamba amemuona sasa. Ni wewe. Sasa anataka amkimbilie. Utaenda kusoma, muda haututoshi. Anataka amkimbilie aende amkumbatie mwalimu kwa sababu amemuona.
Ndio.
Yesu anakataa. Mwambia don't touch me. Usiniguse. Kwa nini usiniguse? Kwa sababu sijafika kwa Baba. Kufanya nini? Kuandaa mahali. Nimewaambia naenda kuandalia mahali. Na nyumbani huko ninapoenda kuandaa ni kwa Baba. Na lazima niende nikiwa msafi, nikiwa na damu ya kwangu mimi mwenyewe ya kwenda kuikabidhisha kwa Baba. Ukinigusa tu utaninajisi kwa sababu wewe ni mdhambi. Kwa hiyo usiniguse, don't touch me. Why? Because I've not yet been to the Father. Kwa sababu gani? Kwa sababu sijafika bado kwa Baba. Ukinigusa utanajisi hii sadaka yote iliyofanyika. Yesu anaondoka anaenda kwa Baba. Na anamwambia yule mama, anamwambia nenda kwa ndugu zangu kawaambie mimi nakwenda kwa Baba yangu ambaye ni baba yenu, nakwenda kwa Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu.
Nitarudi kwanza. Ndio. Ndio.
Mwambie muda si muda nitakuja huko, wanisubiri tu. Akapotea akaenda zake.
No.
Ukiendelea kusoma ile story wanasema wakiwa katikati na simanzi nyingi, ghafla akatokea katikati yao. Ametokea wapi? Sam, help me please. Ametokea wapi?
Sasa alienda wapi pale sasa?
Eh?
Alienda kwa baba.
Mimi sijui, ndio nataka unipe majibu. Ametokea wapi? Maana ghafla ametokea. Maana anasema nikienda nikirudi ndakuja niwapokee kwangu. Ametokea wapi? Kwa Baba. Wapi? Mbinguni. Anaanza kuongea nao pale. Anambia bwana kuna menyu hapa. Unajua Yesu na uaga na wafundisha watu, anambia Yesu alikuwa mtata. Kani menyu. Yaani kwenye menyu hana mchezo.
Misosi.
Hana mchezo mpaka wakamuita mlavi.
Yesu misosi.
Yesu?
Timisosi.
Misosi.
Ndio maana hata wanafunzi wake wanafunzi wa nani wa kina Yohana kina nani wakawa wanalalamika, wanasema bwana sisi tunafunga tunafanya nini, lakini bwana wanafunzi wako wao wanagonga. Kwa sababu gani walikuwa wanagonga? Sababu walikuwa wanamuona mwalimu wao ni mtu wa menyu.
Anagonga.
Mtu wa menyu.
Kila wakati bwana kuna chochote hapa.
Ana draft.
Umenielewa?
Kidogo Ndio.
Ushanisoma? Sasa alipofika tu pale anaulizia na menyu.
Ipo.
Utasoma ile story, menu zipo, menu pale zikagongwa na nini.
Ipo.
Ukiendelea kusoma hiyo story kwenye Yohana, kuna mahala anasema kisha akawavuvia roho. Akasema pokeeni Roho Mtakatifu. Ushasoma hapo mahala. Akasema pokeeni Roho Mtakatifu. Wakati hawana Roho Mtakatifu, wapo tu. Sasa pokeeni Roho Mtakatifu. Afu alipomaliza kuambia pokeeni Roho Mtakatifu, akaendelea na maneno haya. Kuanzia sasa hivi ninavyoongea, yoyote mtakayemsamehe dhambi duniani amesamehewa. Kwa nini anazungumza hayo maneno? Kwa nini anawaambia wanafunzi wake kipindi hicho kwamba yoyote mtakayemuondolea dhambi duniani amesamehewa?
Ameondolewa na hakuna mtu atakayemfungia dhambi. Na kabla ya hapo hakuwahi kuambia hicho. Kwa nini?
Position.
Position. Now you're talking. Position.
Wamekuwa nafasi ya Kristo.
Wamekuwa nafasi ya Kristo. Wamepokelewa, wameingizwa ndani ya Kristo kwa kupewa Roho Mtakatifu. Ukipewa Roho Mtakatifu, maana yake Kristo amekupokea ndani yake, wewe ndani yake na yeye ndani yako.
Ndani yako.
No comment.
Umeshanielewa? Kwa hiyo tumesiti pamoja katika ulimwengu wa roho mbinguni, katika cheo kimoja. Kwa hiyo nikisimama hapa, it's a Christ speaking. Ninavyoongea hivi, kama kuna mtu mmoja anafikiria na dhambi, nimemsamehe. Na haya maneno ninayosema mbingu yote haiwezi kupinga. Nimekusamehe na hakuna atakayekuhukumu. Yoyote, yani haijalishi ulichofanya. You just receive what I say kwamba nimekusamehe. Kwa nini? Position. Where I'm seated. I'm seated. In fact, I'm sitting with Christ himself. Sio mimi niliyopandishwa pale. Yaani mimi in fact kwenye mimi ni mtu wa IT, kuna kitu kinaitwa IP masquerading. Unajimasquerade. Zamani kwa wale zamani bwana, enzi hizo tuko vijana wezi wezi. Kulikuwa na kampuni moja ya internet inaitwa Raha. Sasa walikuwa ndio wanatoa internet.
Ndio.
Sasa ilikuwa hairuhusiwi, yani wanakupa kwa kompyuta moja. Kompyuta moja tu. Alafu kila kompyuta unailipia sijui ilikuwa shilingi 50,000 wakati huo. Sasa ndio wakati huo internet cafe zimeanza. Sisi kama mainjinia inabidi tuumize kichwa. Sasa itakuwaje? Imagine kila kompyuta kwenye cafe ilipiwe 50,000 50,000. Huyu jamaa atapata hela kweli? Hawezi kupata hela. Kwa hiyo tunafanyaje? Tukaja na idea fulani inaitwa IP masquerading. Una mask. Yani unatengeneza kitu fulani kinaitwa proxy. Kinasimama katikati. Sasa hii proxy leo naita Kristo. Akabashakaba. Hii proxy ambayo tulikuwa tunaitengeneza those days ili kumkoni huyu jamaa. Naweza nikaita Kristo. Alafu sisi tukawa nyuma, hawa ndio host wa hizi kompyuta zingine zote kwenye cafe. Lakini tunataka kwenda kule Raha tupate internet. Lakini tukienda sisi kama sisi hatuwezi kupata internet kwa sababu hatujalipiwa. Ile kuna kitu fulani kinaitwa MAC address kwenye ile kompyuta ambacho ile Raha wale wanakiangalia. Kila unapoenda ku request nataka yahoo.com, wanaangalia MAC address. Are you Registered?
Registered?
Anasema yes, MAC address iko sawa. Mpe, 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 mpe. Sasa anasema okay, sasa sisi hawa wote watapita hapa kwa proxy, kwa Christ.
Kwa proxy.
Alafu wataenda as Christ kwa Mungu.
Kwa hiyo ukiangalia Raha wanaona ni proxy pekee yake.
Wanaona proxy peke yake, lakini behind kuna kompyuta 20, kuna kompyuta ngapi? This is what Jesus has done. This is what God has done. Mungu amefanya hicho. Ametengeneza proxy. Jesus Christ is the proxy. Sisi tunaingia kwenye hiyo proxy. Ndio maana nasema nikienda nikirudi nitawapokea mje ndani yangu. Na mkishakuwa ndani yangu, kila mtakapokwenda mimi, Mungu atakuwa hawaoni nyinyi, ananiona mimi.
Hiyo ndio Configuration.
Kwa sababu configuration inamruhusu Kristo peke yake mbinguni peke yake, kwa sababu ndio hana dhambi, hana hatia, hamna mtu anaweza kumhukumu. Kwa sababu ndio hivyo.
Okay.
Haleluya. Kwa hiyo yani hicho ni kitu kirefu, ni kitu kirefu, nimejaribu kukicompress. Lakini kadri tutakapokuwa tunaongea tutakuwa tunakwenda pole pole.
Kukipunguza hivi.
Kanisa litoke kwenye Yohana 14. Church come out of John 14. Yohana 14 ni kifungo kwenye kanisa. Kanisa linakosa uhuru kwa kukwama kwenye Yohana 14. Kwamba siku moja atakuja atukaribishe. Tumemwona Yesu akifuta viti, anatuandalia mahali. Guys, understand the Bible. You are blessed.
Sam.
Yesu anafuta viti, anatuandalia mahali.
Basi baada ya kusema tutarejea. Asante sana Pastor Sam. Lakini no, wakumbushe unaelekea wapi?
Ya, sasa hivi ninapotoka hapa tunaenda kuendelea kuongea haya maneno ya uzima pale Ilala Boma.
Configuration inaendelea.
Configuration inaendelea. Kristo, yani Kristo sasa hivi hivi unavyomuona na suti yake Kristo anaelekea Ilala Boma kwa ajili ya kusema haya maneno ya uzima, kuendelea kutujenga kabisa.
Sawa.
Lakini zaidi sana namba zilikuwa zinapita hapo. Subscribe na nituma namba yako kwenye hizo namba. Sema bwana niunganishe kwenye group bwana, tuendelee kujifunza haya maneno ya uzima. Group kwa mfano la wiki iliyopita hii tumekuwa na very intense teaching ya the grace of God na ukuu wake wa Mungu. Kwa hiyo jiunge bwana, tuma namba yako jiunge, lakini zaidi sana tuangalie katika Saa ya Neema TV. Mungu amekubariki sana.
Tutarejea hapa punde kuzungumza na Emmanuel Mbasha.
Najua umetingwa na una matatizo yanayovunja mizani kwa uzito la vimba, maana kuna Mungu. Hebu vuta kasumba ya kutumaini mwanadamu kama wewe, maana naye kaumbwa. Amini kuna Mungu.